Naitwa Juma Raibu bwana, ni mstahiki meya manispaa ya Moshi. Kuna taarifa nimepata kutoka kwa vyanzo vyangu kwamba kuna taa za barabara ambazo zimegharimu fedha ya serikali na World Bank zaidi ya milioni 920 au bilioni 1 nukta kadhaa. Sasa nimepata taarifa kwamba unajua, na usiku wa leo nataka uniambie ukweli, tunapataje hizo taa na hao watu tuwajuaje ili tukomeshe tatizo?
Ndio watu wao
Unawapataje?
Watu tutawapata, tutashirikiana mimi na wewe pamoja kuweza kuwapata watu hawa, na sasa hivi tutaondoka moja kwa moja kwenda kutafuta taa hiyo ambayo ilikuwa mikononi mwao.
Ndio. Ndio. Wewe ulipataje hiyo taa?
Nililetewa na vijana wawili.
Vijana unawafahamu?
Nawafahamu.
Utawapataje?
Tutawapata, tutashirikiana mimi na wewe tutawapata.
Walikuletea nini na nini?
Nililetea betri moja ile la juu yake.
Panel. Mpaka wanaiba betri, wanaiba panel, wanaiba na taa.
Na nililetea
Barabara ya Rau, barabara ya kwenda TPC, barabara ya kwenda huku Bonite.
Ndio.
Sasa wewe umeuza shilingi ngapi hivyo vitu?
Ila mimi yote kwa jumla niliuza 70,000.
70,000. Wewe umeiba au umeletewa?
Mimi nimeletewa.
Hata simu. Paneli ziko wapi ulizouzia? Ukipeleka tukachukue ndio usalama wako.
Alafu ni chalengo yana shida huyu. Huyu ni mtoa ana shida yeye.
Umeuza wapi?
Sijauza paneli mimi.
Umezipeleka hapo ulizinunua?
Ah, niliuzia paneli iko pale ndani.
Iko pale.
Ndani nyumbani kwako?
Eh.
Twende sasa.
Twende kaichukue, ndio tunaitaka.
Eh.
Yule dogo si akaondoka yule. Eh. Sasa.
Eh?
Acha.
Ni mke wako?
Ni mke wangu.
Shemeji. Pole bana.
Tu.
Hebu nipe funguo.
Mpe funguo.
Nipe funguo za chumba cha watoto.
Nicho.
Panel ya betri kwa wapi?
Betri kwa.
Betri.
Betri.
Ah, ni sola.
Yaani nani kabisa hapa?
Sola eh.
Betri kwa.
Mungu jamani.
Hebu betri.
Shida gani hizi Mungu?
Betri sisi ndio imekuwa huko chumbani.
Angalia yote. Panel ndio hii hapa.
Mungu wangu.
Tumetoa milioni
Betri kwa ya pili kwa.
Hivi huyu shemu,
970.
Eh?
huyo
Eh?
Mimi mtoto moja tu hiyo brother.
mtu mmemwona?
Yuko kwenye gari na yeye.
Hivi lakini mbona wanafanya
970 ya
Betri kwa wapi wewe?
hivi?
serikali.
Betri.
Kwa nini wanafanya hivi jamani?
Hebu mpigie Samueli. Sijajibu brother. Mimi ndio maana nilikwambia. Mimi nilikuwa najua kama ni barabarani. Mimi ndio kwa sababu mimi na shida zangu zote hizi.
Hivi lakini huyo mtu kweli huyu. Yaani shemu.
Ingia tu.
Ah, ndio maana nakwambia brother.
Shemu. Shemu.
Sio hivyo. Mimi huyu hapa ni mtongo mdogo. Eh? Ndio maana nilipeleka polisi. Mimi nilikuwa najua brother. Ningenunua ndugu yangu.
Nasikia vibaya kabisa. Mungu.
Nimetoka na nani kabisa.
Msiochanganyikiwa Samuel, mpigie mama au mama mkubwa jamani.
Hii nini?
Kwa nini unaharibu miundombinu wewe?
Mungu jamani, majaribu gani haya?
Hii nini?
Mimi sijagusa huko brother.
Ngoja, nani amekuzia hivi?
Eh? Yule kijana nilikuwa naye ndo ameniuzia.
Umevitoa wapi? Alikuzia shilingi ngapi?
Shilingi 70,000.
70,000.
Eh.
Yule kijana ana duka.
Sijui kama ana duka. Yeye aliniambia ana shida na ni vya kwake.
Jamani, jamani, Mungu.
Kwa hiyo kama mtu ana shida.
Ah, betri imepatikana? Yes, very good.
Shemu.
Si unasema iko mbali betri.
Ah, ilikuwa imefungiwa huko. Nilikuwa nataka nifunge hapo nipate kupata umeme brother.
Sasa samani, sikiliza.
Shemu.
Huyo aliyokuuzia vitu ni nani?
Huyo mliokuwa naye hapo.
Tulikuwa kwenye gari.
Eh.
Huyo ambaye amepigwa risasi mguu.
Eh.
Sasa yeye ana duka la kuuza hizo electronics.
Sasa brother.
Ah, samani.
Eh.
Ah, tuongee tu pole pole, tuongee pole
Pikipiki ulinunua wapi pikipiki wewe? Pikipiki ulinunua wapi?
Pikipiki nilinunua Dar es Salaam dukani.
pole shemu.
Dukani.
Ndio.
Sehemu ya kuuza nini?
Pikipiki.
Sasa huyu ana duka la hizi panel.
Shemu. Yaani mimi nasikia vibaya lakini kwa nini
Si, hapana.
Ana duka la kuuza hizi betri.
mtu kama hivyo lakini Mungu majaribu.
Hapana.
Sasa kama wewe unajua kabisa, wewe unavyojua hii betri hii ametoa wapi unavyojua hiyo? Sema tu ukweli, maana sasa hataki kesi na wewe.
Mimi aliniambia ni ya kwake.
Ah, tuongee tu ukweli.
Ah, kwake ana kiwanda cha hizi panel.
Subiri sasa brother, sasa hivi wewe unaweza kuwa umenunua kitu alafu umeishiwa.
Ndio.
Unakuja isee, ndugu yangu nimeishiwa na kitu fulani, naomba
Jamani shemu, yaani mimi nasikia kufa.
Alikuuza shilingi ngapi?
shilingi 70,000.
Kwa hii betri na hii panel 70,000 ndio bei yake halisi.
Nimwombe nani? Niambie shemu, jamani, si unisaidie mimi hivi vitu jamani.
Sijui bei. Kwa sababu mimi hata dukani sijaenda kununua, siwezi kwenda kununua.
Hii taa moja, hizi taa nikwambie leo, ni mradi wa serikali.
Eh.
Hivi huyo mtu kwa nini anachuja?
Tumetumia zaidi ya milioni 970 phase 1,
Yaani huyo mtu kwa nini anafanya hivi? Mama,
Alafu wanazitoaje sasa?
phase 2 milioni 600.
nisaidieni jamani, nifanyeje shemu?
Wanafungua juu, wanavunja. Sasa tunataka tu wewe utusaidie tupate mtandao mzima wa kwa jinsi gani au unakumbuka shemeji?
Tulia mama. Baba tusaidieni.
Tusaidie tupate mtandao ili tukomeshe hili jambo.
Kwamba
Hata Mheshimiwa Rais akileta fedha, tupate fedha World Bank tujue tumekomesha. Nikushukuru sana kiongozi wangu, rafiki yangu Mickson.
Au brother namfahamu, askari wetu huyu.
Mickson, askari umekuwa mstaarabu, umeacha kazi zako, umeacha muda wako ukaa na familia saizi, umeamua pambana hili jambo. Tulikamilishe ili hao watu sasa iwe nukta.
Ya jinsi gani ya kuweza kukomesha hizi uhalifu ambao unaendelea.
Hebu shika na shika.